Kumekuwa na ongezeko la visa vya ukiukaji wa haki za binadamu katika kaunti ya Kisumu. Shirika la kutetea maslahi ya binadamu la Haki Africa limekutana na wananchi ili kufahamu mengi kuhusiana na haki za binadamu zinazokiukwa mara kwa mara haswa katika mitaa ya mabanda. Mwanahabari wetu Laura Otieno alizungumza na maafisa shirika hilo na kutuandalia haya.
Mtaa wa Molem ambapo kuna baadhi ya wakazi ambao wametoa malalamishi ya ulaghai ama kuweza kulaghaiwa na polisi hasa masaa ya jioni, ambapo baadhi yao hukamatwa na kutiwa nguvuni bila na kutiwa korokoroni bila sababu yoyote ile. Na pengine tungeweza tu kuzungumza na baadhi ya wale wanaopigania haki za kibinadamu. Pengine Bwana Mathias, ni kipi ambacho kiliweza kuwatoa Mombasa hadi kuja hapa Kisumu?
Na kwa majina naitwa Mathias Chipeta kutoka shirika la Haki Africa. Kwetu kama shirika la utetezi wa haki ni kuwa tulikuja Kisumu na in partnership na team na in partnership na social justice centers ambazo ziko huku ili kuweza kupata taswira ya yale mambo ambayo yanatendeka huku katika Kisumu na kuweza kuzichukulia zile kesi ambazo ziko. Tunajua kwamba kuna kesi nyingi ambazo zimepelekwa polisi, but follow up imekuwa ni I mean, kumekuwa hakuna follow up katika kesi hizo. So tumekuja na timu ya mawakili ambao wanasikiza hizi kesi ambayo tunaita ile free legal aid clinic, ambayo tunaweza kupata hizo shida na tuweze kuziangazia na zingine tunaweza pia kuzipeleka kotini. Kwa hivyo ni kutoka Mombasa mpaka huku ni kupeana taswira kwamba tumekuja ili kuhakikisha kwamba zile social justice centers na human rights organization ambazo ziko huku zinaweza kuangazia yale masuala ambayo kama mmoja wao umesema, ambalo ni jambo ambalo liko pia katika sehemu ya Mombasa. Tunaona kwamba vijana wanashikwa saa zingine wanafikishwa police station, wana pale wana dilidali kidogo ili waweze kutoa hongo na nini. Kwa hivyo tunajua kwamba kunazo kesi kama hizi ziko, na kuna kesi za rapes, kuna kesi za defilement, kesi za murder ambazo zinaendelea katika Kisumu, na ndio tumekuja ili tuweze kuzichukulia kwa undani na kuweza kuzipeleka mbele ili haki iweze kupatikana kwa wakazi wa Kisumu. Leo tuko Molem, jana tulikuwa Nyalenda. Kwa hivyo tutafanya hizi forums ili tuweze kupata yale ambayo yako mashinani chini huku ili kuhakikisha haki imetendeka kwa watu wote. Naam.
Naam, shukran sana. Pengine pia ningeweza kuzungumza na mwanaharakati Boniface. Tumeweza kuona pia mashirika mengine ambayo yanasema kwamba yanajaribu kuleta amani na utangamano mjini Kisumu, lakini wanasema kuwa hakuna amani kama hakuna haki. Pengine ni masala gani ambayo wakazi wa hapa Kisumu wanakuja katika shirika lako ili kulalamikia?
Yeah, asante sana. Mambo yenye tumepata mingi ni ukatili wa polisi. Saizi polisi wamezidi kuwa wajanja, wanakuja na plain clothes, wanakuja na matuktuk na mapikipiki, wanakuja wanashika vijana kwenye vitongoji, wanawaandikia bangi ama pombe. Wanakuja wanapiga watu. Hata mimi kama mwanaharakati saizi nimepigwa na niko na kesi kwa koti, na wanasema ati sasa mimi ndo nilipiga polisi. So kwa hivyo polisi wamekuwa wajanja, wanadanganyia watu na kuumiza sana. Tumekuwa pia na cases za land, tumekuwa na cases za marriage, child custody ambazo zimekuwa zikikuja kwetu. Ndio.
Na pengine kuendelea mbele, ni kipi ambacho mnatarajia kwamba mtaweza kufanya mkishirikiana na mashirika mengine ili kuhakikisha kwamba wakazi wa Kisumu wanapata haki?
Yeah. Unajua sisi haswa tunataka kuweza kupata hizi kesi ili tuweze tukazifanyia follow up. Tunapatia wakili ambazo wanaziangalia na kuona kesi zenye zinafaa zishughulikiwe kivipi, kama inafaa ni koti inafanya inachelewa, ama ni polisi wanacheza nayo, ama ni labda mwenye kesi ndio hajajua venye afuatilie. So tunawapatia mawaidha na tutawasaidia pia kufuatilia hizi kesi baada ya siku ya leo.
Naam, shukran sana. Pia naona kama kuna mama hapa. Pengine mama, kisa chako ni kipi? Kipi ambacho kilitokea?
Kisa ambacho huwa zinatokea haswa eneo zenye tunaishi na penye tunafanyia kazi kama shirika la kutetea haki ya kibinadamu liitwalo TEAM. Mara nyingi huwa tunakumbana na kesi za urithi za shamba, ambapo saa zingine unapata kwamba mama anazuiliwa kurithi shamba la bwanake, labda saa zingine amebaki na watoto na hao watoto ni mayatima, saa zingine ni wadogo na wako na umri changa ambapo hawawezi kujitetea, na tuko kipaumbele kuhakikisha ya kwamba haki zao zimetimizwa vilivyo na pia wamekubaliwa kupata urithi wa shamba. Na pia dhuluma zenye huwa tunakumbana nao ni kama ubakaji.
Saa zingine watoto pia wananajisiwa, na kwenye hiyo harakati unapata kwamba saa zingine zile vitu ambazo zinaweza wezesha kesi kuendelea unapata kwamba zimeharibiwa. Kama tuseme labda mwenye amembaka mtoto mwenye amenajisi mtoto amemlazimisha kuoga. Kwenye hiyo harakati utapata ya kwamba zile vitu ambazo zingeweza kuashiria kwamba alinajisiwa unapata zimeharibikiwa njiani. Sasa tunahakikisha ya kwamba tumewahamasisha vilivyo na wajue ni vipi wanaweza kuzilinda na wapate haki zao. Yeah.
Naam, shukran sana. Pengine wakili, pia ningeweza kuzungumza tu na Mathias. Mathias, zungumza tu. Kumekuwa na matatizo ambapo kuna madai kwamba kumekuwa kuna kesi nyingi ambazo zinakaa kotini. Pengine ni kipi ambacho mnatarajia kufanya? Maanake kuna zile mbinu tofauti kama arbitration ambao yule jaji mkuu kabisa alikuwa amesema kwamba watu wazingatie badala ya kupeleka kesi kotini. Pengine kuendelea mbele, mnaona kama kesi zote mtazipeleka kotini ama pia mtazingatia mbinu zingine za kuweza kutatua shida hizi?
Kusema kweli, arbitration is one of the best way katika kupatia suluhu kwa shida kama hizi. Na kando na hiyo, tunajua hizo kesi ambazo tumezipeleka zingine zinachukua muda sana. Nachukua kesi inachukua zaidi ya mwaka mzima ama miaka 2 ama 3, bado mlalamishi anaomba haki. Kwa hivyo kando na hiyo, tunaomba kwamba pia tutakuwa na zile court users committee ambazo tunaweza kupatana na wale stakeholders, majaji na wale complainants na watu wote wakae kwa ujumla na kutafuta suluhu ili kesi inapopelekwa kotini pia inapelekwa kulingana na ile ratiba ya koti na pia inapelekwa kwa haraka. Kwa hivyo ili justice ionekane imefanyika ni kuwa kesi lazima ifanyike na mapema. Unajua ukifanya kesi mwaka huu ije judgment ifanyiwe miaka 3 iliyopita, sometimes inakaa difficult sana mtu kuona kwamba amefanyiwa haki. Kwa hivyo tunaomba kwamba judiciary ambao walikuwa Mombasa walikuwa wanafanya benchmarking waangalie kwamba katika hizi kipindi cha kesi inapoletwa kotini na ama kesi inapopelekwa police station iweze kuaktiwa very fast ili watu waweze kupata haki zao kwa muda unaofaa. Naam.
Haya basi, shukran sana. Basi Mwanahamisi, ukiwa hapo studio, ndio mambo yaliyojiri hapa katika kaunti ya Kisumu, lakini tutazidi kufuatilia ili kuona safari hii ya kutafuta haki itakamilika wapi ama itaendelea vipi. Basi kutoka hapa kaunti ya Kisumu sina la ziada, narudisha kwenu studio.